الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي أرسله بالهدى ودين الحق. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Ndugu zangu waumini, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema za ziada mwalimu wetu mtukufu wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo tumekusudia kuwakumbusha zaidi. Malengo yetu ya kuwakumbusha ni kazi na ibada kubwa ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tukaiandaa mada kwa kuita jina ibada kubwa ni kushukuru. Ibada kubwa ni kushukuru. Allah subhanahu wa ta'ala pia akasema katika Qur'ani, na maneno yake ni amri, ndani ya surati al-Baqara sura ya pili aya ya 152, akatutaka akatuamrisha tuendelee kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kazi kubwa alizozifanya, nazo ni kutugaia neema mbalimbali. Kuna neema ya kusikia, neema ya kuona, neema ya kupumua na neema nyingine ambazo ni kubwa pia. Kwa hivyo Mungu baada ya kutuumba akaona tufanye kazi ya kumwabudu, lakini ibada alizotupangia akatupangia ibada kubwa ya kumshukuru yeye. Mungu anasema na mnukuu katika surati al-Baqara aya nambari 52, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, fadhkuruni adhkurkum washkuru li wala takfurun. Mungu anasema kwanza, fadhkuruni, nidhikirini, nikumbukeni, nitajeni, adhkurkum, nani nitawatajeni, yani na nyinyi nitawatajeni. Ibn Abbas akatufasiria maneno haya akasema, aliposema adhkuruni, nikumbukeni, akasema bitaati, kwa kunitii. Wakati umepania kufanya maasi, wakati ule hasi lolote, mkumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyekupa vitu ambavyo utavitumia kumwasi. Uache maasi ili umtii Mwenyezi Mungu. Kusema adhkurkum, nitawakumbukeni bimaghfirati, kwa msamaha wangu. Yaani mkimkumbuka Mwenyezi Mungu, mkimdhikiri Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakusameheni madhambi mliokuwa nayo. Lakini maneno ya aya yakaendelea, yakafika mahala akasema washkuruli, na hapa ndipo tunapopataka katika mada yetu, na nishukuruni mimi. Allah anaamrisha tuendelee kumshukuru yeye. Sasa je, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutakuwa ni ibada ambayo inafungamana na dunia peke yake au mpaka peponi? Amesema faqihu Anasema tambua anna alhamda wa shukra ibadatul awwalina wal akhirin, tambua hakika ya kushukuru ni ibada ambayo ya waliotangulia na wa mwisho. Lakini si hivyo tu, wa ibadatul malaika, na ndio ibada ya malaika, wa ibadatul anbiya, na ndio ibada kubwa ya mitume alayhi salatu wassalam, wa ibadatu ahli al-ardi wa ibadatu ahli al-janna, lakini pia ndiyo ibada ya watu wa ardhini na pia ni ibada kwa watu wa peponi. Ndugu zangu, mpaka watu wa peponi wataendelea kufanya ibada hii ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa niwafunge kwa kuwabeba katika jahazi la kwenda katika ibada watakayoifanya watu wa peponi, nayo ni ibada kubwa ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wa peponi watamshukuru Mungu maeneo sita, sehemu sita. Watu wa peponi watamshukuru Mwenyezi Mungu sehemu sita. Wa anna ahla aljannati yahmaduna Allah ta'ala fi sittati mawadhi. Ahaduha, sehemu ya kwanza ni wakati Allah subhanahu wa ta'ala atakaposema wamtazu al-yawma ayyuhal mujrimun, wakati atakaposema maneno haya, jitengeni leo enyi watu waovu, jitengeni. Idha mtazu yaqulu, wakishajitenga wale watu waovu wote wakaepukana na watu wema ambao ndio watu wanaoelekea peponi, hapa watasema watu wanaoelekea peponi, watu wa peponi watasema alhamdulillahi alladhi najjana min alqawmi dhalimin. Zumar aya ya 28. Watasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuokoa, ametuepusha na watu madhalimu. Sehemu ya pili watakayomshukuru Allah, hina jawazu sirata, wakati watakapovuka katika sirata. Sirata ni kama vile daraja, lakini ni wanasema wanazuoni ni nyembamba mno kuliko nywele na ni kali kama kiwembe. Ikiwa ni maneno hayo ya wanazuoni tunayakubali, ina maana ni daraja zito mno kuvuka, jembamba mno, lazima panahitaji maandalizi na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wakati watakapovushwa katika daraja, watakapovuka daraja hili kwa idhini ya Allah, watasema alhamdulillahi alladhi adhhaba anna alhazan inna rabbana laghafurun shakur. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuondoshea sisi huzuni, hakika Mola wetu ni mwingi wa kusamehe na ni mwenye kushukuriwa sana. Wathani, na sehemu ya tatu watakayoendelea watu wa peponi kumshukuru Mwenyezi Mungu, lama iktasalu bimai hayati, wakati watakapooga maji ya uhai. Yako maji watu wa peponi wataoga, hayo ni maji ya uhai. Tambua peponi ukishaingia hakuna kifo tena, ni uhai siku zote. Sasa maji haya ya uhai wakishayaoga, wataendelea kumwabudu Mungu kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na sisi hapa tunayo maji, maji haya yanaitwa uhai vile vile. Wameandika waandishi katika vifaa vyao maji ya uhai, lakini haya siyo ya uhai. Maji ya uhai kiuhakika ni maji watakayooga watu wa peponi. Wakioga maji hayo Wakaingia peponi, hakuna kufa tena. Haya tunajua hai na kunywa, lakini bado kifo kinakukuta. Sasa hatuyapingi maneno yao, bali tunaonesha uhakika wa maji ya uhai ni maji haya ya watakayooga watu wa peponi. Sasa wakati wakishamaliza kuoga, nadharu ila aljannati, wataiangalia pepo, faqalu, watasema alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuongoza kwa hili, na hatukuwa sisi ni wenye kuongozeka lau asingetaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni sehemu ya tatu watakayoendelea watu wa peponi kumwabudu Mungu, ibada kubwa nayo ni ya kumshukuru yeye kama alivyoamrisha kule, washkuruni wala takfurun, na nishukuruni wala msinikufuru. Rabi. Sehemu ya nne watakayoendelea watu wa peponi kumwabudu Mungu ibada ya kumshukuru, hina dakhaluha, wakati watakapoingia huko ndani ya pepo. Mwenyezi Mungu ajalie tuingie kule ndani ya pepo. Wakati watakapoingia peponi, qalu, watasema alhamdulillahi alladhi sadakana wa'dahu wa awrathana al-ardha. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amesadikisha ahadi yake. Mwenyezi Mungu ni mwenye kusema kweli. Mwenyezi Mungu ahadi zake ni kweli. Inna wa'da Allahi haqqun. Ikiwa aliahidi ukiswali atakulipa malipo ya kuelekea peponi, ahadi yake itabaki hivyo hivyo. Labda usiswali vizuri. Kama uswali vizuri, hiyo ni kesi nyingine. Kwa hivyo watasema alhamdulillah sadaqana wa'adahu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amesadikisha sadaqana, ametusadikishia wa'adahu, ahadi yake, wa aurathana al-ardha, na akaturithisha ardhi kule. Na sehemu ya tano ni sehemu ambayo watakapokuwa wametulia katika manyumba yao, wakitulia katika manyumba yao, kila mtu amewekwa katika sehemu yake, basi watasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuondoshea huzuni, hakika Mola wetu ni mwingi wa kusamehe na ni mwenye kushukuriwa sana, ambaye ametuweka alladhi ahallana dara almuqamati min fadli, ambaye ametuweka katika nyumba ya kudumu kwa wema wake, kwa fadhili zake. Na sehemu ya sita na ya mwisho, na hapo ndipo mada itakomea, ya kuwakumbusha kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu na kushukuru. Sehemu ya sita, hina faraghu min at'ami, wakati watakapomaliza kula. Peponi jamani, kuna vyakula. Vyakula vya peponi ni vitamu mno, vina ladha tofauti tofauti. Hata ukibahatika ukapewa chungwa ukala, basi ukipewa mara ya pili usikatae. Kwa sababu gani? Chungwa la mara ya pili litakuwa halifanani ladha na mara ya kwanza. Tumefunzwa, tumeelekezwa na Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, lakini sitaki niingie huko, niwaambie tu ibada ya kushukuru ni kubwa na itaendelea mpaka siku ya Kiyama. Watu wa peponi watamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wakimaliza kula watasema maneno ya kumshukuru, watasemaje? Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kila sifa njema ni zake Mwenyezi Mungu, Mola wa viumbe. Yaani Mshukuru Mwenyezi Mungu Mola wa viumbe. Nimalizie ibada hii ya kushukuru. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatufunza tuwashukuru mpaka watu waliotufanyia wema. Wako watu wengi wametufanyia wema sisi, wako wazazi, wako mashehe, wanawazuoni wametufanyia wema mkubwa sisi, kiachilia mbali yao masahaba ridwanullahi alaihim, tuwataje kwa wema, wametufanyia wema, mambo mengi wameyafanya mpaka dini ikatufika. Sasa Bwana Mtume akasema katika hadithi, mtainukuu kama ilivyo, kisha mtafunga maji. Akasemaje? Man la yashkuri nasa la yashkuri llah, asiyewashukuru watu basi huyo hawezi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani kama watu hujawashukuru wale kufanya wema, bado hujaweza, bado hauwezi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ili uonekane unaweza kumshukuru Mungu, uanze kuwashukuru watu wale wakufanyia wema. Tunamwomba Mwenyezi Mungu wale wote waliotufanyia wema, wazazi wetu, mashehe wetu, awalipe wema wao na iwe sababu ya kuingia peponi. Wal afu minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi.